Wa kuleta hatari, na hiyo inatokana kama alivyosema Master, hakukuwa na holding midfield ambaye anaweza kuanza kupambana na Kipre. Kila wakati Kipre akipata mpira ujue yupo na central defenders, japo anakuja kuchukulia chini lakini bado anakuwa kuna shimo lile ambalo anapata mpira na kuweza kushambulia. Kwa hiyo tusiondolee credit Azam kwa mpango kazi ambao walikuja nao na ukawalipa.
Na wakafanikiwa. Kushinda Azam ni jambo moja, lakini ushindi ambao umenogeshwa na bao la Faisal Salum ni jambo jingine. Na jana akaonyesha, tunasema ni uungwana, akaomba radhi mashabiki wa Yanga. Tunafahamu kilichokuwa kimetokea, maybe kwenye mchezo wa kwanza ilitakiwa itokee hivi ikashindikana, basi jana akatumia goli lake ambalo limekuwa ni la ushindi, goli lake la 13 akitai na Aziz Ki kuomba radhi mashabiki wa Yanga.
Yeah, na najua wakati mpira unaanza, kila akigusa mpira mashabiki wa Yanga walikuwa wanamzomea. Wanamzomea, lakini mwisho wa siku kafunga goli, kaenda pale, kaenda kuomba radhi. Mwisho wa siku na Yanga wakacheers kwake. Hawakumzomea tena. Wakampigia makofi, means wame appreciate kile ambacho accepted, kwa sababu wamepiga makofi.
Kwa hiyo msamaha umekubalika.
Amekuja pale ameomba msamaha na wamepiga makofi, means msamaha accepted, wamekubali. Na ukiangalia situation inakuwa kama zinafanana. Ukiangalia mechi ya kwanza ambayo Yanga walishinda magoli 3-2 dhidi ya Azam. Kabla game ya Azam, Faisal alitangaza kuondoka Yanga. Mbua baba, ukiangalia game Azam wakapigwa. Kabla game hii haijachezwa, Dube kaondoka Azam.
Tangaza kuondoka Azam.
Baba, na jana alikuwa uwanjani jana, maana alikuwa na bouncer wanne.
Nimeona na mabouncer tena jamani, mabouncer tena.
Wanne. Ile papa hapa Azam wao wameshinda wao. Kwa hiyo imekuwa kama situation zinazofanana. Kule alishinda Yanga, Faisal kuondoka, huku akashinda Azam, Dube kuondoka.
Na hiyo kwa hiyo inatupa picha Dube anaenda wapi.
Yaani wakati mwingine ujue, umesikia? Wakati mwingine unafanya angalia mpira uko wapi tu. Sio unauliza kile kitu uko wapi.
Bwana, msimamo ulivyo, Yanga wanasalia kileleni, michezo 20 wana alama 52. Azam FC michezo 21 wana alama 47. Simba wako nafasi ya tatu michezo 19 wakiwa na alama 45. Nafasi ya nne Coastal Union michezo 21 alama 30. Tanzania Prison wao nafasi ya tano wakiwa pia na michezo 21 na alama 28, sawa sawa na KMC ambao pia na wenyewe wako katika nafasi ya sita na alama 28. Baada ya hapo utawakuta Singida nafasi ya saba wakiwa na alama zao 24. Huku chini kabisa Mtibwa Sugar michezo 20 alama 16, JKT Tanzania michezo 20 alama 20, Geita Gold michezo 21 alama 21, Tabora United michezo 21 alama 21, Mashujaa nafasi ya 12 michezo 21 alama 21, Ihefu michezo 21 alama 23, Dodoma Jiji michezo 20 alama 23 na Namungo nafasi ya 9 michezo 21 na alama 23. Huo ndo msimamo wa ligi kuu. Kibaya zaidi ambacho mimi kwangu nakiona na sikukipenda ama sikufurahishwa nacho jana, wakati Pacome anashindwa kumaliza mchezo, wakati Yao anashindwa kumaliza mchezo, pale Mamelodi Mothobi Mvala anarejea kwenye kikosi, Rivaldo Coetzee anarejea kwenye kikosi, Khuliso Mudau wanarejea kwenye kikosi. Watu wengi nimeona jana kama wanaona sasa inakuwaje? Aucho tunafahamu yuko benchi anaendelea, haijulikani atakuwa fiti kwa ajili ya mchezo huo wa robo fainali. Pacome jana akaumia, japo baada ya mechi alionekana kidogo kama analeta matumaini yao yao, pia akashindwa kumaliza huo mchezo. Wachezaji wanaenda kwenye timu za taifa kama Stars sasa hivi tayari iko safarini kuelekea Azerbaijan.
Na jana Mamelodi wameshinda goli 2-0, kombe la mechi ya kombe kule dhidi ya Maritzburg, na ni mwendelezo wa kupata matokeo yaliyo bora kwa upande wao. Na wakati Stars yani wachezaji wanajiunga na Stars, kuna baadhi ya wachezaji wa Mamelodi wameshindwa kujiunga na kambi kwa sababu wana minor injury ya wachezaji kama watatu.
Ikiwemo nahodha wao Zwane pia naona hajajiunga.
Yes. Zwane wameshindwa kujiunga, kwa hiyo wana maumivu kidogo, kwa hiyo wameona kwamba kwa wakati huu wapate matibabu kwa ajili ya mchezo huu wa robo finali dhidi ya Yanga. Na kweli ukiangalia key players wa Yanga katika international game ni Pacome, Yao Yao na Khalid Aucho. Hawa ndio wanaibeba Yanga kwa asilimia kubwa katika michezo ya kimataifa. Kwa sababu ukiangalia performance ya Pacome sasa ana magoli 3 na mechi zote akaperform vizuri. Pacome, Yao Yao mechi zote akaperform vizuri. Kasoro game moja tu dhidi ya Medeama nakumbuka ndio akaperform vizuri. Even Aucho ndo amekuwa yeye ndo yani kama anchor wa Young Africa.
Aucho.
Wote kama hawatawepo katika mchezo dhidi ya Mamelodi, kwa kweli itakuwa zohama. Lakini that is the football, pengine muda bado upo, hilo la kwanza.
Muda bado upo, siku 12, 13.
Lakini lingine pia tusubiri ripoti ya daktari itasemaje. Lakini wakati mwingine unaweza mlango mmoja ukafungwa ukafunguliwa mwingine. Jana tumemwangalia kiungo wa Azam ambaye amemtaja hapa Amri Kiemba. Kukosekana kwa Sospita pamoja na Akaminko ikabidi apewe nafasi. Na jana kaitendea haki sana ile nafasi, kampa zaidi acheze vizuri kwa sababu na kumnyima nafasi ya nani na Ki asicheze vizuri kwa sababu muda mwingi alikuwa pale shimoni pale ambapo Aziz Ki anaweka mambo yake, kuna mmoja alikuwa pale muda mwingi, kwa hiyo alicheza vizuri na kupelekea timu yake ushindi.
Anatamba.
Kwa hiyo kama hawa watakosekana, tumewazoea, anaweza kaja mwingine akacheza vizuri tofauti na vile ambavyo tunaona. Unaona plan ya mwalimu na hapo sasa ndo kujua wachezaji waliosajili na aina ya mwalimu ambaye tupo naye,
Sio kuta ni mbinu za kivita, sio injury ndogo ndogo, asijiunge na timu na nini, kupumzika, kujiandaa na mechi ya robo finali.
ili kuwapa nafasi kupumzika zaidi.
Unajua wakati mwingine unaweza ukatazama mambo kwa namna nyingine.
Yeah.
Kwa bwana huyu pata injury labda huyu asafiri na hivyo, lakini yote ya yote tusubiri timu yetu ya taifa kama ambavyo nimekujuza hapa yenyewe tayari.